Mkiniambia swala la kuchagua, mnaniweka kwenye wakati mgumu. Mimi nawapenda wote bwana.
Hey!
Alo shoga yangu. Nakuomba uje nyumbani kwangu hapa haraka sana. Mwenzako nishaharibu, nishagonganisha mabwana. Yaani hapa ninavyokuambia ndani yupo chuga. Na yule bwanangu Jordan anayonipiga kodi kila siku yupo njiani anakuja. Maana nilimuomba hela ya kodi, nilimwambia nitumie kagoma kata kata, kasema anakuja. Na mimi huku ndani kuna mtu, sijui nafanyaje. Njoo bwana usaidie kusolve hili tatizo, naumbuka mwenzio. Ah, kweli. Basi sana nakusubiri shoga yangu. Yaani usije ukaniangusha. Aya poa. Leo nimeisha.
Wa mwanetu, sisi huwa hatuibii kizembe mwanangu. Sawa. Nenda nayo, siku naenda. Nenda nayo, nenda.
Sasa sikia. Mimi simu sijashindwa kuondoka nayo mwanangu. Umeona? Kwanza msuri mwanangu kwa kuibia simu. Lakini kuna vitu ambavyo nimeviona katika simu yako mwanangu sivielewi hata kidogo. Umeona? Sasa mwanangu sikuelewi ujue. Huyu mtu ambaye namuona kwenye upepo mwanangu. Huo wewe ni mama mtu wangu. Alafu nampenda kinoma yani. Dakika za mwisho yani mimi sio mwizi ujue.
Vipi?
Hamna baby.
Mbona kama uko sawa?
Niko sawa.
Njoo kaa hapa mama.
Hivi wewe una akili nzuri? Yaani unamuona kwenye simu yangu, unamuona kapiga picha yuko na mimi, afu unauliza huyu ni nani yako? Kwani huyu ni dada yako? Shangazi yako? Nisikize nikwambie. Japo hayakuhusu, lakini nakwambia huyu ni mpenzi wangu na hivi karibuni tunakaribia kufunga harusi. Hata hivyo katoka kunipigia sasa hivi ndo nilikuwa naelekea kumpelekea pesa.
Tatizo nini? Mbona kama umetoka ndani ya mudi hivi?
Hamna. Mbona niko sawa tu baby.
Au nikuongezee pesa zingine zile kidogo?
Wewe ukaja ukanipola simu yangu na ungefika mbali ningekupiga risasi. Au unanichukuliaje?
Brother, maisha ya kweli mwanangu unaweza ukajua kama vile nimepagawa mwanangu.
Mimi nakuona umepagawa, utasemaje huyu ni mazi yako wakati ni mtu wangu mimi? Umepagawa ndio.
Brother, maisha yako sikia brother. Unajua sio wote ni wanaume, umesikia? Alafu mwanangu hapa ni mtaani. Kwa mwanangu anaweza kukutia tawezi afu kufaje? Wakakupoteza katika dunia hii. Nisikize mwanangu. Baridi. Lazima ni respect. Lakini naomba kitu kimoja mwanangu. Twende kwa yule manzi mwanangu. Akamtaje mtu ambaye anampenda.
Basi kuwa kwenye mudi basi, nakupenda sana.
Kivipi?
Hivyo hivyo brother. Utaenda kunielewa baada ya kufika.
Kwa hiyo hebu kwanza unataka kuniambie yule ni mpenzi wako wewe?
Blaza, mimi nachokwambia hapa mwanangu nishapagawa dakika za mwisho hapa nilikuwa nakukopoa simu ili iweze kwenda kuiuza mwanangu apate kodi ujue. Nazingatia dakika za mwisho hapo mimi sikuelewi ujue. Blaza. Samahani kwa kuchelewesha. Naomba tuongozane wote. Samahani sana.
Sawa, naweza nikakuamini kwa sababu hata sio muda mrefu amenipigia mimi simu, anataka kodi. Hebu twende.
Mwana, unaweza ukaniambia huyu ni nani?
Jora, nakuomba mara moja twende tukaongee. Tukaongee pembeni.
We mwana eh. Mbona mnaniletea michezo tu? Mbona mimi sielewi akina nani from nowhere tu kwa mnakuja hapa ndani afu mnakuja hapa ndani wananivimbia tu. Kina nani hao? Mbona sielewi, mnipe details zao. Kina nani hao? Eh?
Blaza. Unajua kitu ambacho naongea? Nipende kukwambia kitu kimoja tu mwanangu. Mapenzi yanauma kinoma yani. Yaani kwa mfano mimi mwanangu hapo mwenyewe dakika za mwisho naweza kukwambia vipengele vyangu sivikamilishi. Lakini mamzi mwanangu kama huyu mwanangu mimi namfaje? Namzingatie mambo yangu juu.
Mwana, mbona husemi? Nimekuuliza huyu ni nani?
Oya sikia, msinichanganye, mnanivurugia mafaili mjue. Mimi ndo nalipa kodi hapa mwana, nalipa kodi hapa, vitu vyote vya ndani hivi nimemnunulia mwana na naishi naye hapa mwana. Nashangaa tu mnakuja ndani mnaanza kuvimba vimba, mnaongea maneno ya kishamba tu. Mwana eh, hebu nielekeze hao kina nani hao? Mbona michezo hii?
Nisikilize mkuu, sisi sio maboya wala sio boga kama unavyofikiria. Huenda wewe ndio ukawa mjinga kuliko sisi. Sawa? Hii kodi unaolipa sijui unasema sofa haya mimi mwenyewe nimenunua hapa. Sasa sijajua wewe umenunua sofa gani. Sijajua wewe unalipa kodi gani. Hapa penyewe ametoka kuniomba pesa. Huyu unayemwona huyu kamuomba pesa pia. Mimi ndo nilikuwa namletea pesa hapa. Nashangaa unaleta uboya uboya upumbavu pumbavu tu hapa. Unamtukana nani mzee?
Sikia mjue, mnacheza na watu wengine vitengo. Unajua mimi kitengo eh? Tafanyia kitu kibaya sana.
Blaza, yaani mapenzi na ukitengo ni vitu viwili tofauti mwanangu. Umesikia? Yaani vitu ambavyo nakusemea hapa, mimi mwenyewe mwanangu nilikuwa na force katika harakati zangu mwanangu, hapo dakika za mwisho ile nini? Manzi kama huyu mwanangu nija kumlipia kodi mwanangu. Kwa hiyo mwanangu dakika za mwisho oa. Oa ngoma tatu mwanangu ndani ya taki moko mwanangu. Kwa mwanangu wote tunazingatia kodi ya mwanangu.
Sasa sikia, nataka nimalize hapa tofauti zenu hapa. Nataka nimalize tofauti zenu. Kati ya wote hapo unampenda nani na umeamua kustay na nani? Kwa sababu naona mnanichanganya tu, mnanivurugia siku tu. Kati ya wote hapa chagua mtu unayempenda uondoke naye, yani upoe naye.
Ongea basi nakusikiliza. Alafu dakika za mwisho ile oa, nisikilize mwanangu, hata kulamba ni kwa silamu ujue. Alafu dakika za mwisho ile fresh yani. Eh? Kwa sababu watu wana pesa, si ndivyo? Chagua basi unampenda nani? Vipi? Vipi?
Mimi sina kuchagua kusema ukweli, maana nyie wote ni mna nafasi tofauti tofauti. Kwa hiyo mkiniambia swala la kuchagua, mnaniweka kwenye wakati mgumu. Mimi nawapenda wote bwana.
Hey!
Kwa mwana, nisikilize kidogo mwanangu. Sijawahi kuvunja heshima mama mtu nakupenda kinoma yani. Alafu mwenyewe unaelewa ni jinsi gani ambavyo nakupenda. Wanisikilize. Mimi siku hizi nimeacha hata wazazi mwanangu, najua kuwahudumia. Wazazi wangu kijijini wanategemea nguvu yangu mimi. Umesikia mwanangu? Na kuzingatia kila kitu, afu dakika za mwisho naletea mimi. Wa mwanangu minyama kama hii.
Lizo, nadhani ndo tumefahamiana leo, si ndio? Afu na huyu boya alotukana kiboya tumefahamiana leo. Sasa sikiliza mwana, mimi najitoa kwenye huo upendo, ila ninachotaka, yaani najitoa kwenye hicho kinyang'anyio cha upendo, yaani kwamba umchague mmoja wapo. Mimi ninachotaka nichukue vitu vyangu hivi niondoke navyo basi.
Wewe unachokiongea unakielewa kweli wewe? Eti uchukue vitu vyangu uondoke. Alokuambia wewe kutaki hapa nani?
Wanisikilizeni mwanangu. Unajua vitu vingine sometime moja hivi tunaweza kuleta vurugu, afu dakika za mwisho ile yenyewe tukaingia hatiani. Umesikia? Yaani hiyo inabidi apewe funzo ili wanawake wa design kama hii wasifanye michezo kama hii ambayo wanaifanya. Wote si tunalipia kodi.
Umanzi tetere huyo. Yaani vitu Umazi tetere, naomba gharama zangu zote mnirudishie, mkae na manzi wenu.
Nisikize wanangu.
Mimi simtaka kabisa, sitaki kuwa naye kabisa, tetere huyu.
Yo mwanangu, sikiliza, nani akurudishia? Inabidi umanzi ndo afanye kila kitu ambacho alikuwa anakula hela, aturudishie kodi yetu. La sivyo mwanangu, oa, mimi nitaondoka na kila kitu mwanangu, ama mtu ambaye akachukua kila kitu.
Yaani hakuna kushangaa, hakuna haja ya kushangaa. Fanya unachoambiwa. Watu wanataka kuondoka, tuna mambo mengi ya kufanya. Unashangaa nini?
Msinipande kichwani. Kumbuka hapa tu mnalipa tu kodi, lakini nyinyi hapa mimi ndo naishi na mimi ndo najulikana, sawa? Nitawaitia wezi.
Hii?
Nitawaitia wezi. Naomba muondoke.
Oh.
We!
Nini?
Nitawaitia wezi. Naomba ni muondoke nyumbani kwangu. Haijalishi nyinyi ndio mmekuwa mnanilipia kodi na sijui ndio mmeninunulia hivyo vitu, haijalishi. Wajinga ndio wali wao. Naomba ni muondoke nyumbani kwangu maana mmenipanda kichwani mpaka kichwa kinataka kubasti. Tokeni ndani kwangu. Naomba jamani muondoke ndani kwangu.